Bwana, mambo yanaendelea kutaradadi huko barani Ulaya, ikiwa tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili ambapo linachelewa kufungwa kutokana na janga la virusi vya korona. Tutarajie dirisha la usajili katika majira ya kiangazi kumalizika kwa siku ambazo hazikutarajiwa hapo awali kutokana na virusi vya korona kuathiri michezo pia kwa namna ya tofauti. Lakini moja kati ya stori kubwa bana sasa hivi mitandaoni ni kumuhusu mshambuliaji wa klabu ya Borussia Dortmund kutokea nchini Ujerumani. Namzungumzia raia wa Uingereza huyu Jadon Sancho, ambapo Dortmund wamesema kwamba watajaribu kumbakiza Sancho ila watalazimika kumuuza na kumwachia aondoke kwa dau la euro milioni 130. Lakini pia mshahara wa Jadon Sancho unatarajiwa kuongezwa bwana kutoka euro milioni 6 mpaka kufikia euro milioni 10 bwana. Hiyo ni taarifa kwa mujibu wa ripoti kutokea Sports Bild, ndiyo imeripotiwa hivyo kwamba dau la mshahara wa Sancho linabidi liongezwe bwana. Je, sasa kufikia euro milioni 10 Sancho atakubali kupokea ofa kutokea klabu nyingine? Lakini pia licha yeye mwenyewe alishawahi kuzungumza kwamba atapokea ofa ya klabu ya Manchester City kwa sasa hivi kama klabu hiyo itataka kuwania saini ya kijana huyo. Lakini klabu ya Manchester United hakuwa ametoa ufafanuzi wowote na alisema kwamba anafurahikia maisha akiwa Dortmund. Lakini baadaye alikuja kuzungumza tena na kusema kwamba kama itatokea ofa ya kuichezea Manchester City basi yeye atakuwa yupo tayari kuweza kuondoka. Lakini pia nao story kumuhusu kijana ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana akiwa na klabu ya Bayer Leverkusen huko huko nchini Ujerumani, Kai Havertz, baada ya uongozi wa klabu hiyo ya Bayer Leverkusen kumruhusu bwana kuweza kuondoka, kama yeye alivyozungumza na kusema kwamba anataka kutafuta changamoto nyingine, na ofa mbili kutokea klabu mbili kubwa duniani tayari zimekwisha pelekwa mezani. Kutokea klabu ya Chelsea chini ya bosi wake Roman Abramovich imepelekwa pesa ya usajili euro milioni 88, lakini pia kutokea kwa miamba ya Champions League mara nyingi zaidi, na wazungumzia kutokea Hispania Real Madrid wamepeleka ofa ya euro milioni 80. Hizo ni ofa mbili ambazo tayari zimekwisha wekwa mezani, Chelsea, Real Madrid. Chaguo ni lake Kai Havertz. Je, ataenda Uingereza au atakwenda kwa mabingwa mara 13 Real Madrid nchini Hispania? Lakini Chelsea wanaonekana dau lao kuwa juu kidogo kuliko Real Madrid. Chelsea wameweka euro milioni 88, lakini Madrid wameweka euro milioni 80. Lakini Kai Havertz yeye mwenyewe amezungumza na kusema kwamba anataka kutafuta changamoto nyingine, kwa hiyo jukumu ni la kwake, kwa sababu uongozi wa klabu ya Bayer Leverkusen umekwisha mruhusu kama akiwa anataka kuondoka basi nafasi ipo wazi, atakwenda wapi? Drop your comment hapo mwanamichezo, niambie bwana, Chelsea au Real Madrid, unamshauri huyu Kai Havertz aende wapi? Akaungane na kina Timo Werner au aende kwa Karim Benzema? Asante sana kwa DStv, we out here.